Maneno ya Mungu ambayo tuliopewa katika kalenda yetu ni kutoka katika kitabu kile cha Marko Mtakatifu mlango ule wa 4. Nitasoma kuanzia ule mstari wa 30 mpaka 32. Kitabu kile cha Marko mlango ule wa 4 mstari ule wa 30 mpaka ule mstari wa 32. Natangulia kusoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Maneno ya Mungu yanasema, akasema, tulinganishe na nini ufalme wa Mungu, au tutie katika mfano gani? Ni kama punje ya haradali ambayo ipandwapo katika nchi, ingaliwa ni ndogo kuliko mbegu zote zilizo katika nchi, lakini ikiisha kupandwa hukua ikiwa kubwa kuliko miti yote na mboga, ikafanya matawi makubwa, hata ndege wa angani waweza kukaa chini ya uvuli wake. Amen. Washarika, naomba tukae. Mungu wetu apewe sifa. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana mchungaji kiongozi wa ushirika huu wa Nairobi, lakini nichukue nafasi hii kushukuru sana kwa ajili ya mwinjilisti na wainjilisti wote maparishiweka, lakini nichukue nafasi hii kushukuru kwa ajili ya baraza la usharika kuruhusu siku ya leo ugeni ukawepo katika usharika huu, lakini pia kushukuru kwa ajili ya nami kipekee nimshukuru mama mchungaji ambaye pia kwa ujio wake ambao aliyekubalika kufika katika usharika huu, nami nimeweza kufika kwa mara ya kwanza kabisa. Niseme ni mara ya kwanza kuingia katika usharika huu, lakini pia kama jinsi tulivyotambulishwa kwamba tumefuatana pamoja na kwaya ya usharika wa Kiingereza, lakini kwa pamoja tuchukue nafasi hii kushukuru uongozi mzima wa usharika huu kwa kutukubali kuwepo katika usharika huu siku ya leo. Mungu wetu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu mimi naitwa Mchungaji Elitira Mari. Kama mama mchungaji alivyonitambulisha, mimi ni mchungaji mwenza katika usharika ule wa Kiingereza. Nina mke na watoto wanne na nimetoka usharika wa kuzaliwa kabisa, usharika wa Msongoro, lakini kwa sasa hivi niko usharika wa Hai mjini na ninatumika katika usharika ule wa Kiingereza. Mungu wetu apewe sifa. Kwa hiyo familia yangu inatambua kabisa kwamba tuko mahali hapa, lakini pia leo mchungaji kiongozi alikuwa apande kwa ajili ya ujio huru, lakini alipokutana akawa yana mambo mengi ambayo yalikuwa yamekaa juu ya uwezo, basi ikabidi niweze kufika mimi. Kwa hiyo kwa hayo nipende tu kutoa salamu za usharika wetu. Baba mchungaji, naomba mzipokee. Mungu wetu apewe sifa. Katika somo tulilolisoma katika wiki hii tumepewa, ikiwa ni siku ya Bwana ya 8 kabla ya Pasaka, ambayo yenye kichwa kinachosema neno la Mungu ni silaha imara. Neno la Mungu ni silaha imara. Mara nyingi tunapokwenda kanisani na tunapoulizwa kwamba wazo kuu lilikuwa ni nini la kutembelea katika wiki, basi leo tunasema neno la Mungu ni silaha imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neno hili ambalo tulilolipewa kutoka katika kitabu cha Marko, tunaona ni habari ambazo Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe anapita katika Akihubiri, lakini pia akitenda miujiza mbalimbali, lakini mahali pengine anatumia mifano mbalimbali kwa lengo la kuiweka ufalme wa Mungu uweze kueleweka vizuri kwa watu na kwa waamini kwa jumla. Ndugu zangu, leo tunachukua kipande kidogo au eneo dogo katika kitabu hiki ambacho kina mifano mingi. Lakini leo Yesu anataka kutuambia kujaribu kutafakari kwa habari ya uzima wa milele. Lakini nilipokuwa nikisoma katika kifungu hiki nikakuta pia anajaribu kutupa upana wa kuweza kuangalia kwa habari ya imani yetu ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu apewe sifa. Anatupa mfano ambao anataja aina ya mbegu ambayo inaitwa haradali, na anasema ni ndogo sana. Sasa kila neno kwenye Biblia lina uzito wake. Na tunajua mara nyingi Mungu huwaga anasema neno, wanadamu si wanasema maneno mengi, na Mungu anaposema neno huliangalia neno lake. Hata pale anaposema kwamba anahitaja mbegu ni kweli, lakini iliyo ndogo kuliko mbegu zozote, hapa kuna kitu cha kujifunza. Kuna kitu cha kujifunza. Tunataka tujifunze nini katika udogo, lakini katika mbegu? Hii inaonyesha kama mkulima ambaye jinsi ambavyo anavyootesha. Ukisoma kwenye Biblia inatuambia pia katika sehemu nyingine inataja habari ya mkulima anayekwenda shambani na jinsi ambavyo anavyootesha. Ninajua huku kwenu mna mbegu za aina mbalimbali, na aina mbalimbali. Na tulipokuwa hapa tuliimba wimbo ule wa 59, ile fungu la kwanza ambao ilisema ile mbegu, si tuimbe tu alafu tujirudishie vizuri. Kazi ni yako bwanangu, pale mwisho mwisho. Hebu tuimbe kwa pamoja. Kazi ni yako bwanangu tunayoifanya, hakuna anayeweza kuvunja kazi hii, ni kama punje ya mbegu kiwa ndani ya mchanga, inakufa kwa kuoza, na hapo yabadilika inaoza, ya kuwa na kuza. Tumeona mbegu, na huku kwenu mna mifano mizuri sana. Viazi si kikubwa tunavishika kwa mikono jamani, lakini wale waoteshaji vizuri wanapootesha, mvua zikinyesha vizuri, huwezi kuchimba ukute kile kiazi ulichokiotesha, ni lazima kinaoza kwanza, alafu kinabadilika, kinafanya uhai. Kikifanya uhai, kina kazi ya kukua sasa. Kuna kazi ya kukua. Sasa katika kukua ndiko mahali ambapo watu wengi wanafaulu, lakini kuna watu wengi wanafeli pia. Kwa jinsi ya kuandalia ule udongo na jinsi ya kuwekea samadi vizuri vizuri, lakini kuendelea kuacha ule jinsi ambavyo inavyokuwa. Wewe umeshaweka kwenye udongo, basi ile mbegu inapoanza kukua. Sasa tunaangalia kwenye huu mche au hii mbegu ya haradali inasema ni ndogo. Na kwa wale wanaijua vizuri, wakati inapochipua haina tofauti na mchicha. Mchicha tunauona jinsi ambavyo ulivyo mdogo kwenye bustani, zinaweza zikaota nyingi tu, nyingi kabisa. Lakini Maneno ya Mungu yanatuambia, na hata katika siku hizi tumeenda kwenye bustani zetu, tumezipenda, tumependa sana huu mche kwa sababu unapoota, unapoendelea kukua, unaendelea kukua zaidi, unaendelea kukua zaidi. Na Biblia inatuambia inatoa matawi, inatoa matawi. Hata tunapoambiwa kwamba inatoa matawi, pia kuna kitu cha kujifunza pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake inachanua, inachanua, nitasema tu pale mwisho, lakini inachanua, inachanua na inatoa matawi, matawi na majani. Tena Biblia inatuambia hata ndege wanaweza wakaja wakafanya maficho katikati yake, yani kwa maana yake kujenga viota vyake na kuweza kukaa kwenye kivuli chake na kwenye matawi yake. Lakini tumeona vizuri hata sisi ambao tuliotesha kule nyumbani jinsi ambavyo imeota, imeota, na hata mahali pengine hata sisi tunavyotoka tumechoka, unakaa chini ya ule mti tena una matunda na harufu nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu apewe sifa. Lakini pia katika hili tuweze kuona kwamba ndugu zangu, kuna zoezi la kupanda mbegu. La kupanda mbegu. Na hapa kipindi hiki ni kipindi cha kwenda mashambani. Cha kwenda kuotesha. Wewe fikiri watu wengine sasa hivi wanakwenda mashambani, wanaenda kuotesha, alafu wewe unakaa nyumbani. Hayutakaa, ni miezi miwili tu itapita. Kama ni mahindi wataanza kuchoma. Tayari utaitwa omba omba. Maana leo utamuomba huyu, utamwambia nipe muhindi, atakupa kwa heshima zote. Uongo au ni kweli? Kesho utamrudia tena. Lakini kama uliotesha mwenyewe ukaendelea kutunza vizuri, utaanza kuona una chakula, na hata baada ya hapo utachukua kingine utaweka kwenye ghala zako. Kuna watu ambao wameweka vyakula vyao kwenye ghala zao, hata vingine wanasema mpaka mwaka juzi tulikuwa tumeweka. Nimeenda mahali pamoja nikakuta mtu ameweka zile punje za kahawa zile, ameweka kahawa kule mazingira ya kwetu wanatosha kahawa mpaka miaka 3, wanasema ziko huko ndani zipo. Wengine wanachukua wanatengeneza kahawa, chai na vitu vingine. Ndugu zangu, ninachotaka kusema hapa leo cha kutoka ni jinsi ya kupanda katikati ya mioyo yetu. Hapa sasa nakuja tuone jinsi ambavyo ni kwa nini tunaambiwa tupande kwenye udongo. Na katika kitabu hiki ndicho ambacho kinachosema jinsi ambavyo pale mwanzo utaona jinsi ambavyo yule mpanzi, ukianza pale mwanzo kabisa nakwambia habari ya mpanzi, jinsi ambavyo alivyopanda katika shamba lake. Kuna mmoja aliotesha kando ya barabara, ndege wakaja wakala, lakini mwingine akaotesha kwenye mwamba ikakosa vyote ikakauka, lakini mwingine akaotesha kwenye miiba, ile miiba ilivyoota basi ikasongwa na mambo na majaribu mengi ya dunia, ikasongwa na matawi mengi ikakauka au ikashindwa kuzaa kabisa ipasavyo. Lakini kuna mbegu au punje ambayo ilianguka kwenye udongo mzuri. Ndugu zangu, katika haya yote leo, hebu tuone tunaeleza habari ya mioyo yetu. Hebu mwambie jirani yako, tunaeleza habari ya moyo wako. Kwenye mioyo yetu inahitaji kuoteshwa. Leo tunaposema mwanadamu anahitaji kutunzwa, atunze kiakili, awe na akili, lakini pia aweze kupata vyakula vyenye virutubisho, mwili ukae vizuri. Lakini kwenye moyo ambao ndio shamba la Mungu, mahali anapokaa, anatamani kuona ukiotesha kitu. Tunapofika mahali pengine utaona jinsi ambavyo watu wanavyoendelea kukua, wanavyoendelea miaka inavyokwenda, utaona wengine wanaanza masikio hayasikii vizuri. Wanafika mahali pengine wengine hawaoni vizuri, wanavaa miwani, na hata mahali pengine wanavua miwani kabisa, maana hata kusoma kwenye maandiko hawana. Lakini mahali pengine, baba mchungaji, tulikuwa tunaenda katika kushirikisha, tukakuta wazee kabisa kabisa, wazee hawaoni kabisa, wako pale kitandani, lakini unapozungumza naye anakuambia niimbie kwanza wimbo fulani. Basi ukimwambia, ukitafuta ule wimbo utaimba kwa sababu unaona, yeye haoni.
Lakini ataimba mabeti yote, mabeti yote. Lakini ukizungumza naye atakwambia neno lililo kwenye Biblia, atakutajia mstari wote. Ndugu zangu, hakuweka wakati huo akiwa kwenye uzee, aliweka akiwa kijana. Nataka nikwambie kijana, ujana wako ni leo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaponunua Biblia hii, tunainunua ikiwa mpya. Tunatamani tunapokuja kukutembelea tukute umefungua hata kurasa zote, umesoma, kuna kitu ambacho umekiweka. Msije mkasikia tu kama miujiza kwamba mtu fulani amesoma Biblia nzima. Mnasikia tu kwamba ni wachungaji bwana ndio wanasomaga Biblia nzima, ni wainjilisti tu ndio wanasomaga Biblia nzima. Nataka nikwambie wewe ni Mkristo, na nenda dukani nunua Biblia yako kama huna, na isome tangu mwanzo mpaka mwisho, maana hiyo ni hazina yako, unaotesha mbegu. Na Mungu analitunza neno lake. Mungu analiangalia neno lake. Na Mungu anatumia vinywa vyetu kwa ajili ya midomo yetu, ya vinywa vyetu kutamka maneno. Na Mungu analiheshimu neno hilo, na hayo yote tunabarikiwa, tuna maisha yetu yanaishi vizuri. Ndio maana katika hili sasa, hebu tuone kwamba kuna umuhimu wa kupanda neno la Mungu, kupanda neno katikati ya maisha yetu. Lakini jambo la pili, tujue kwamba maneno haya yanakuwa. Tunahitaji kulipalizi hilo neno. Na tunapalizi kwa njia ya sala, kwa njia ya kusoma neno la Mungu, lakini kwa njia hata mahali pengine kuomba na kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukafika mahali pengine ukafanya maombi, mahali pengine ukafika ukafunga, mahali pengine ikawa ni taratibu zako kujiwekea maeneo yako kwa ajili ya yote unayoyafanya, lakini unasoma neno la Mungu, unalitafakari na kulitii. Hivyo utaanza kuona jinsi ambavyo njia zako, maisha yako, jinsi ambavyo yatakavyokuwa yanabarikiwa, kwa sababu siku zote Mungu anapotaka kubadilisha eneo, hata leo hivi mnapoona Engarenairobi inabadilika, inakuwa vizuri, ni kwa sababu ya watu walio na uhai wa neno la Mungu na wanalitii neno la Mungu na wanajitoa kwa bidii kwa sababu ya jinsi ambavyo neno la Mungu linavyosema, na utaanza kuona ukijani. Sisi tumetoka kule Bomang'ombe, kila tulivyokuwa tunaenda kilomita fulani tulikuwa tunaona panabadilika, panabadilika, panabadilika. Sasa hivi kule ukifika kama ni mashati watu wanatoa makoti, lakini huku wanaweka bado wana nguo zao, maanake uhai, hali nzuri ya hewa, manana na rangi nzuri zinaonekana. Niwapongeza sana kwamba sisi tulio katika maeneo haya tumeweza kupatunza na kupaweka vizuri na hata panapendeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu apewe sifa. Ndugu zangu, tudumu katika kusali na kuomba na kuliweka neno la Mungu. Katika Zaburi ile 119 mstari ule wa 11 unasema neno naliweka neno, nimeliweka neno katika moyo wangu, naliweka neno la Mungu katika moyo wangu. Lakini pia katika kitabu cha Timotheo mlango ule wa 3 mstari ule wa 16 linatuambia, linatupa uhai, kwamba neno la Mungu linapokuwa katikati yetu limebeba uhai. Lakini neno la Mungu linapobeba uhai, maanake linatupa nguvu, linatupa nguvu, linatupa nguvu. Na nguvu, ndugu zangu, tunazosema ni zile za kumshinda shetani, ni za kushinda majaribu, lakini kukaa katika utakatifu wa Mungu na kukaa katika zile baraka za Mungu. Siku zote mimi waga natamani sana, hata wakati unaponiambia ubarikiwe, ninabarikiwa kuliko hata ungeniambia chukua fedha, chukua mali. Kwa nini? Kwa sababu ninajua baraka itakwenda na mimi mbali sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi nikikupa nikwambia chukua shilingi 5,000, hata inawezekana unapotaka kufika pale Sanyaji imeisha. Uongo ni kweli?
Lakini nikwambie ubarikiwe, unaweza kwenda nao mpaka Arusha, hata mpaka na Dar es Salaam na hata mahali pengine. Tamani sana baraka za Mungu zikae pamoja nawe. Hata kuna mahali pengine unaona mtu mwingine anakuja ibadani na mchungaji anaanza kuangalia saa, anaangalia saa, kumbe kuna baraka zile tulizozipokea za kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna baraka za mwisho ambazo mchungaji anasema pale mwisho, muende kwa amani ya Bwana. Sijui kama mara zote huwaga tunaisubiria ile. Ndugu zangu, tamani sana Mungu akubariki, tamani sana uende na baraka za Mungu. Jambo lingine la kuangalia ndugu zangu ni kuangalia kwa habari ya imani yetu. Tunahitaji kuikuza imani yetu kama jinsi ambavyo ule mti wa haradali unavyokuwa. Jinsi unavyokuwa. Imani yetu kwa maombi. Na ni maombi tu na kusoma neno la Mungu, kuliweka neno la Mungu sana katikati ya maisha yetu. Kulisoma kwa bidii, lakini kujifunza linasema nini, limetoka wapi, wakati na kupanga muda wako vizuri. Lakini pamoja na kwamba tunalipokea, maneno ya Mungu anasema kila aliye naye mwana anao shuhuda. Kuna kitu cha kusema. Maanake unahitaji kuhubiri hicho ambacho ulichokibeba, kukihubiria kwa watu wengine ili waweze kuona nuru hiyo ambayo wewe ulioibeba. Na jambo lingine ni kulitii, kama ni kulitii neno la Mungu. Ndugu zangu, tukilitii neno la Mungu katikati ya maisha yetu tutaona baraka nyingi. Tulitii neno la Mungu linasema nini? Amri za Mungu zinasema nini? Zinatuambia nini? Basi katika hili hebu likatusaidie katika maisha yetu. Hili tunapoendelea kukua, tunaendelea siku kwa siku, tuendelee kulikuza, kulisoma, kuimarisha imani yetu. Tunajua imani yetu inakuja kwa kusikia, kama jinsi ambavyo tulivyokuja hapa kanisani tunavyolisikia, lakini kuendelea kutafakari, kuendelea kukaa katika maombi, tena inatuambia tuongeze bidii. Inawezekana una bidii sana, lakini bado neno la Mungu linakuambia ongeza bidii, ongeza bidii. Mahali pengine inawezekana ni mwimbaji, imba sana. Kama unahubiri, hubiri sana kama unakufa leo. Lakini kama unajenga, jenga sana kama utakaa ufe maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno lina tabia ya kukua. Neno likiwa katikati yetu lina tabia ya kukua. Mungu akusaidie ili neno hili siku kwa siku utakalokuwa ukisoma, siku kwa siku utakalokuwa ukilisikia, likaendelee kukua, likaendelee kuzalia matunda na ukaendelee kung'aa, hata vitu na malaika wa Mungu wakafanye kituo kwako katika jina la Yesu. Amen.
Hope Livingstone.